Thank you. Maua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Munamkaribisha rais hapa, si ndio? Tulitembea na yeye hapa kipindi kilichopita mara 10, na ndio maana ametukumbuka leo hii na akatuletea maendeleo kwa wingi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo hutembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika, sio njia ya mtu ambaye ni binafsi na mtu ambaye anajipenda yeye mwenyewe. Nakumbuka wakati ambapo tulitembea huku na Rais William, tulitembea hapa tukaweza kuwapa manifesto ya ile kazi ambayo tutaifanya. Hatukusema ya kwamba tukiingia kwa kazi tunaenda kufanya upinzani. Tulisema tunaenda kufanya kazi ili mwananchi aweze kufaidika kwa kazi. Na ndio maana leo hii rais ameweza kufika hapa kuonyesha kimatendo ile kazi ambayo ameweza kuifanya katika Maua hii. Na nikwambie Rais William Ruto, hapa Igembe South sisi tunakushukuru sana, sababu kuna kazi nyingi ambazo umezifanya kwa hiyo miaka 2 ambayo tumekaa katika hii kazi. Pale Maua Girls mpaka pale Basin umeweza kutuwekea tarmac hapa Maua na ikakamilika, na wakina mama wanafaidika na hiyo barabara. Pale Annex, Mheshimiwa Rais, ulitupatia pesa na tukaweka lami na hiyo barabara inatumika, Rais. Pale Adhero tulienda hapo tukatengeneza market na saizi inakungoja tuende tukaifungue, Rais. Huyu deputy president wako Mheshimiwa Kithure Kindiki, wakati alikuwa interior minister, uliweza kumuinstruct aweze kutupatia tu sub counties hapa Igembe, akaweza kutupatia sub county 2 na ukaauthorize ziweze kupewa pesa, na saa hizi zimejengwa. Ni hapa tu hatujamaliza, lakini pia hiyo kama vile ambavyo uliweza kuniambia ya kwamba hizo hela ambazo zimebaki za kujenga Maua sub county headquarters, pia hiyo nayo tunaimaliza. Kumaanisha rais wetu ni mchapakazi. Ni mchapakazi ama si mchapakazi? Kuna watu wengine walikuwa wanadhani wakiingia katika kazi ya uongozi wanaenda kulala kule Nairobi, hakuna kufanyia mwananchi kazi. Hapa tumeweza kuzindua ile market ambayo niliweza kukuja hapa nikawaambia rais ameweza kutupa pesa, na Rais William Ruto aliweza kuniambia, Mheshimiwa John Paul, hapa Maua wananchi wa Maua ni wachapakazi, na kwa hivyo sitawajengea soko ndogo, nitaweza kuongeza another floor, na ndio maana mnaona ile soko inaanza na ni soko nzuri ambayo itasaidia wananchi wa hapa. Rais, mimi nashukuru sana sababu ya mambo ya university hiyo umeweza kutatua, umeweza kututatulia mambo ya Maua Stadium. Nakumbuka wakati ambapo nilifika kwako nilikueleza mambo ya hawa vijana, na hiyo ukaweza kutusaidia. Ile Huduma Center ambayo tumetoka kuzindua pale Rais, ile Huduma Center itaweza kuwa ina serve sub county 6 hapa Igembe. Na nikwambie Rais, sisi tuko nyuma yako, hatutatishwa na mtu yoyote ambaye anajifanya ni yeye anajua hao watu. Kabla ya nimjue mimi, nilikuwa nimekujua na ni wewe uliniweza kuniambia yule mtu ni nani, na kwa hivyo mimi niko hapo kuhakikisha tumefanya kazi na wewe. Rais, kuna kitu tu ama kuna vitu viwili tu ningetaka kuomba kutoka kwako. Rais, pale Kemongoro, unakumbuka tulienda Ndherone tukafanya mkutano pale, na wakati ambapo tulifanya mkutano pale uliona wale ni watu wachapakazi na watu ambao ni wakulima, na huko chini ndiko kuna wapatia hawa chakula. Rais, tafadhali nipe angalau kilomita chache za kufanya kule hapo Kemongoro, Ndherone, Kilili mpaka Kisimani, na pia hadhi Antoamuo mpaka Kiegoi, ili hao watu waweze kufaidika. Na ya mwisho, sababu umeyatenda mengi hapa Maua, tuko na walimu na hao walimu ni wachapa kazi na wako katika municipality ya Maua, na hii municipality ya Maua iko na shule 18, na hizi shule 18.
Zile allowances ambazo wanapata za municipality ni shule tatu tu ambazo zinapata. Weza kutusaidia pia hizi zingine shule 15 ziweze kupata hiyo allowance ya hardship, ili pia wao wakisaidia watoto wetu waweze kusaidika zaidi. Na tunashukuru sana sababu umeajiri walimu zaidi sasa ya 80,000 wale ambao wanatusaidia hapa. Na niambie watu ambao wakati huu wanasema hakuna kazi ambayo inafanyika, mkuje hapa Maua, mkuje hapa Igembe South, muone ile kazi ambayo rais wetu William Ruto ameweza kuifanya. Mumeona kazi ama hamjaona, watu wangu wa Igembe South? Ibonete ngui ya Rais William Ruto? Ibonete ngui ya Rais William Ruto? Imbone na njara bravo nete ngui ya Rais William Ruto. Rais, hapa Igembe South tuko na KMTC. Wakati ambapo nilianza hii KMTC walikuwa wanaona ni kama ni shule ya hapa. Wewe ulikuja hapa last year ukaweza kutuinulia ile shule, ukatupatia school bus na niliileta hapa ya kusaidia wanafunzi wa pale. Na pia saa hizi umeweza kuadvertise nini, hostels pale Maua, KMTC ambazo zitajengwa pale kusaidia hawa watoto. Nikwambie, Kindani Technical Training Institute ulinipatia milioni 10 na nikaongeza yangu milioni 10. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaenda kufungua ile shule, na nimewaambia hawa, wewe mwenyewe mwaka huu uliniambia ni lazima ile TTI ya Kindani imaliziwe, watoto wasome, wawe na skills, sababu hiyo ndio kazi ambayo unataka kusaidia na wao hao vijana wetu, ili wasije wakadanganywa na wale watu wengine ya kwamba wanaweza kuwafuata wapate kitu kule, lakini mtu anaweza kutumia skeli yake kupata kitu. Asante sana Rais, nitazidi kukuunga mkono, iwe mvua iwe jua, mimi niko hapo kuhakikisha ya kwamba tumefanyia hii taifa kazi. Asante sana Rais wetu.